Star TV habari.
Toa hii pin. Hatua ya tatu, utaushika huu mtungi wako namna hii. Tunaelewana eh?
Katika mahafali ya 26 ya chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA mkoa wa Mbeya, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya limetoa mafunzo ya kinga, tahadhari na namna ya kujiokoa na kuokoa wengine yanapotokea majanga mbalimbali kwenye jamii.
Ukiushika namna hii unaelekea pale.
Mafunzo hayo yametolewa na afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya, Koplo Esther Dismas Kinyaga, ambapo pamoja na mambo mengine ametoa elimu ya namna ya kukabiliana na moto wa awali kwa kutumia vizimia moto vya awali kwa nadharia na vitendo, na kutoa fursa kwa washiriki mbalimbali wa mahafali hayo kufanya zoezi la kuzima moto kwa vitendo. Wawakilishi kutoka kwa wahitimu, wazazi, viongozi wa chuo na machifu wameshiriki kwa vitendo zoezi la kuzima moto katika onyesho ambalo limefanyika kwenye mahafali hayo. Mhandisi Hassan Kalima ni mkuu wa chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA mkoa wa Mbeya. Yeye anaeleza ushirikiano uliopo baina ya chuo hicho na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika mafunzo wanayotoa chuoni hapo, huku Rajabu Buliku ambaye ni mratibu wa mafunzo ya muda mfupi katika chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA mkoa wa Mbeya akieleza sababu ya kutoa mwaliko kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Tuliwaalika Jeshi la Zimamoto ikiwa ni wadau wakubwa sana wa VETA. Jeshi la Zimamoto tunashirikiana nao muda mrefu sana, hasa kwenye kozi zetu tunazofundisha hapa chuoni. Katika kozi zote tunazofundisha hapa chuoni tuna kozi 12 za ufundi stadi wa kozi hizo ni kozi ndefu 12. Katika kila kozi kuna somo la usalama mahali pa kazi na usalama karakana. Kwa hiyo na kila jengo hapa lina kifaa cha kuzimia moto, yani vile vizima moto kwa kila jengo ama kila ofisi tuweka vifaa hivyo vya zima moto. Kwa hiyo na kila karakana kuna vifaa hivyo vya zima moto vya kuzimia moto. Hawa ni wadau wetu kwa sababu tunaendesha kozi pia ya udereva. Katika kozi ya udereva kuna mada inahusiana na mambo ya moto au mambo ya usalama wa chombo cha moto. Kwa hiyo wale madereva wanaokuja kusoma kozi zetu za udereva lazima wapate hiyo mada, na wanaokuja kutoa hiyo mada huwa ni Jeshi la Zimamoto. Tunawaalika maafisa kutoka Jeshi la Zimamoto kuja kutoa hiyo mada au kuwafundisha wanafunzi wetu wa kozi ya udereva.
Kwa upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni sehemu muhimu au ni taasisi muhimu katika jamii kwa sababu kunakuwa kunatokea majanga mengi sana, na majanga haya mara nyingi huwa yanakuwa hayapangiliwi, yanatokea kwa ghafla, lakini ni taasisi pekee ambayo inaweza ikafanya uokoaji wa majanga yoyote. Majanga haya hatuongelei moto tu, lakini hata mafuriko na majanga mengine ambayo yanaweza kuleta madhara kwenye jamii yetu ya Kitanzania na sehemu zinginezo. Kwa kifupi, Jeshi la Zimamoto limekuwa ni msaada mkubwa, na ndio maana tunaitumia hili jeshi kwa lengo la kuelimisha zaidi jamii kwamba nini wafanye na waendelee kupata elimu zaidi kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika katika maokozi yao pindi wanapopata majanga mbalimbali. Na wamekuwa wako haraka sana kuitikia wito na kwenda kuatendi pale ambapo kunakuwa kuna tatizo au shida yoyote.
Baadhi ya wahitimu wameeleza haya baada ya kupata elimu hiyo kutoka kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Kwa majina naitwa Joseph Mtweve, soma hapa VETA katika fani ya umeme wa magari auto electrical. Kwa leo zimamoto ametufundisha namna ya kuzima moto ambao upo katika hatua za mwanzo, na pia wametupa ufafanuzi na pia wametupatia namba ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kutoa taarifa endapo kama kutakuwa kuna ajali ya moto ipo. Kwa katika hii elimu tuliyojifunza leo ambayo ametupatia ni ambayo nimeipokea katika positive. Nimeipokea vizuri na ni nzuri kwa sababu inatusaidia kujikinga na kuokoa mali ambapo pale zinapokuwa zinateketea katika jamii zetu au katika nyumba husika. Hii inasaidia sana katika mara nyingi tunakuta ajali zinatokea za moto katika biashara au katika nyumba au katika mazingira ya kazi. Hivyo basi inatusaidia sana sisi kuweza kuzuia ule moto au kutoa taarifa kwa wale zimamoto endapo kama moto utakuwa ni mkubwa.
Naitwa Idaya Liponda Chaula. Huwa tunajifunza kwa theory, leo nimejifunza practically, nimeona jinsi wanavyozima moto, jinsi ya kutumia fire extinguisher hivyo.
Kwa majina naitwa Michael Rafaeli Mbete, ni mwanafunzi kutoka chuo cha VETA Mbeya, nipo kwenye fani ya ufundi bomba. Siku ya leo, siku ya sherehe, tarehe 11 mwezi wa 11 2023, nimejifunza kwenye sherehe ya leo, nimejifunza kwanza jinsi ya kuzima moto, jinsi ya kukabiliana na changamoto inayotokea ya moto, jinsi ya kuokoa vitu na jinsi ya kupambana na moto.
Machifu nao wameshuhudia na kushiriki zoezi hili kwa vitendo. Wanasemaje baada ya kupata elimu hiyo?
Nifurahi sana kupata somo hili la jinsi ya kuzima moto, kwa sababu nilikuwa sielewi jinsi ya kuzima moto na kuitumia ile nani nilikuwa sijui. Kwa hiyo nimefurahi sana nilipopata jaribio hata la kuzima moto.
Naye mratibu wa skauti hati na usajili wa wilaya Mbeya Lucas Peter akimwakilisha kamishna wa skauti wilaya Mbeya Deo Mfungo ameeleza uhusiano uliopo kati ya skauti na jeshi la zimamoto na uokoaji.
Lakini zimamoto ipo kwenye engo ya uokoaji, sio tu kuzima moto, engo ya uokoaji, mtu akitumbukia chooni, mafuriko yanavyotokea, majanga mbalimbali. Sisi kama skauti, kwa sababu tumepewa mafunzo ya design hiyo, lakini licha ya mafunzo ya skauti ya uokoaji, pia tumepata mafunzo kutoka kwa jeshi la zimamoto. Kwa hiyo sisi kama skauti, inapotokea majanga yoyote yale pale zimamoto wawapo, tunakuwepo hapo kwa ajili ya ushirikiano wa kutoa huduma katika jamii.
Afisa habari wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mbeya Koplo Esther Dismas Kinyaga amesema mafunzo yanayotolewa na jeshi hilo yana lengo la kuwaondoa hofu wananchi wakati wa kukabiliana na majanga mbalimbali, lakini pia kuwaweka tayari katika kuchukua tahadhari na namna kujiokoa na kuokoa wengine yanapotokea majanga kwenye jamii.
Tumepata mwaliko katika chuo cha ufundi VETA katika mahafali ya 26 ambayo yamefanyika hapa mkoani Mbeya. Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumetumia fursa hii kutoa elimu kuhusu umuhimu na matumizi sahihi ya namba ya dharura ya zimamoto ambayo ni 114, sambamba na matumizi sahihi ya vifaa vya kuzimia moto ambao ni portable fire extinguisher. Tumesoma kwa theory, lakini baadaye tumefanya practical. Wanafunzi pamoja na wazazi wameweza kuzima moto kwa kutumia fire extinguisher. Na hii tunafanya hivi ili kuwaondoa hofu wananchi kwamba moto unapotokea basi waweze kukabiliana nao.
Atakwenda kuokoa kijana maridadi safi kabisa aliyefunzwa vizuri ndani ya chuo cha VETA.
Mimi ni Anthony Komba na hii ni Big Star TV.
Yes, anauzima namna hiyo. Safi sana kijana. Kijana amefuzu vizuri na ameokoa kwa sekunde moja.
Big Star TV, habari.